Naam, habari za kutwa wapenzi watazamaji wa Talent TV, karibu tena tukuhabarishe tu na tukusogezee yale matukio muhimu ya siku ya leo, ikiwa ni siku ya wananchi bana. Tulifanikiwa pia kukusogezea updating mbalimbali za kimichezo na burudani, lakini hii hapa tunataka tukuletee yale matukio yote muhimu, mkusanyiko wa matukio yote muhimu ambayo yalikuwa yakiendelea kwenye dimba la Benjamin Mkapa, ambapo leo ilikuwa ni siku ya wananchi, kilele cha wananchi ya tarehe ya 22 mwezi wa 7 mwaka 2023. Bana, karibu sana. Jina langu ni Tali Swali, ukiniita Mchana pia utakuwa hujakosea. Na moja kwa moja leo bwana, kwenye tamasha hilo ama wiki ya mwananchi na kilele chake sasa kimehitimishwa pale majira ya saa 2 na dakika zake 45 baada ya Dar es Salaam Young Africans kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao likiwekwa kimiani na Kennedy Musonda mnamo dakika ya 44 kipindi cha kwanza, na hivyo siku ya wananchi kuifanya kuwa safi kabisa. Bana, tukianzia mwanzoni kabisa ni kwamba tamasha hilo lilifunguliwa na wasanii mbalimbali, mashabiki kama unavyotazama wakiwa ni wengi kabisa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Naliona tawi la Yanga pia, tawi la Yanga Mbagala Sabasaba, Kizinga lilikuwepo pale kuhakikisha kila jambo linakwenda vizuri kabisa, lakini pia wasanii mbalimbali walikuwemo wakihakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri kabisa, lakini pia ma DJ mbalimbali waliweza pia kuhudhuria pale kuhakikisha tamasha linakwenda vizuri sana. Tukianzia hapo ni kwamba uwanja tu ulikuwa umefurika vya kutosha kama unavyotazama mashabiki, lakini pia wasanii mbalimbali pia waliweza kuhudhuria kwa ajili ya kutoa burudani. Miongoni mwa wasanii ambao waliweza kuhudhuria kwanza ni Fid Q, ni miongoni mwa wasanii ambao waliweza kuwepo kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Lakini pia picha unaitazama hapo na jezi yake ya kijani hiyo. Lakini pia wasanii wengine ama msanii mwingine ambaye alikuwepo pia kutoa burudani kwa mashabiki ambao waliweza kujitokeza leo ni Mavokali. Pia unamtazama jinsi gani ambavyo alivyokuwa na uzi wake mweusi huo, na aliweza pia kuwaburudisha wananchi kwa namna moja ama nyingine. Marioo naye pia tunamfahamu bwana huyu, watu walisema alisaliti chama, lakini popote burudani ilipo yeye ni yupo, na kupitia pia kwenye ukurasa wao wa Instagram Yanga walisema kwamba SportPesa wiki ya mwananchi 2023, wanakwambia hii imeenda. Na Marioo naye ni miongoni mwa wasanii ambao waliweza kuhudhuria. Namuona Chino Kid pia akiwa ni dansa wake na Marioo akiwa anatoa burudani kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Hayo ni matukio ambayo pia ni ya wasanii ambao waliweza kuhudhuria pale. Lakini pia namuona GSM kama kawaida na viongozi wengine wa Yanga, wachezaji nao walikuwepo vizuri bwana kabisa. Naona kabla ya kuitwa kutambulishwa kwa wachezaji wapya na usajili mpya, wachezaji pia walipata fursa ya kuingia wakiwa na traki zao nyeusi, kofia nyeusi zikiwa na nembo nzuri kabisa ya Yanga, lakini pia jezi zao hizo zikiwa zina nembo ya SportPesa, tuseme ndio maneno ya SportPesa na vitu kama hivyo. Lakini pia tukio lililofuata baada ya burudani na matukio hayo yote, wachezaji kuingia kuwasalimia mashabiki zao, tukio lililofuata lilikuwa ni tukio la kuwaita wachezaji waliokuwepo, lakini pia na wale ambao ni wa kigeni. Kwanza alikuwepo ni Dickson Job, alikwenda pale vizuri kabisa na uzi wake huu wa njano, na wenyewe wanakuambia hii imeenda. Lakini pia akifuatiwa na Khalid Aucho, jezi nambari 8 huyo, lakini pia alifuatiwa pia na Pacome Zouzoua, ama Zozoa unaweza ukasema hivyo. Lakini pia na alifuatiwa na Djigui Diarra, kabisa kabisa, huyo mdaka mishale bwana, wenyewe wanamuita hivyo. Lakini pia akafuatiwa na Ibrahim Bacca, moja kati ya kitasa ambacho kinakuja kusumbua sana hiki. Lakini pia Baka alifuatiwa na Crispin Ngushi, naye akiwa amefanya vizuri kabisa, akatambulishwa na kuwasalimia mashabiki. Lakini pia akafuatwa na Kibabage, moja kati pia ya wachezaji mashuhuri kabisa. Lakini pia Kibwana Shomari alifuata kutambulishwa naye, moja kati ya wachezaji ambao wamechukua headline sana hapa. Namzungumzia wanamuita nani huyu? Wanamuita Max. Max ni kufupisha tu, Maxnzingeli. Maxnzingeli naye alikuja, lakini pia Akafuatiwa na Skudu. Skudu naye alikuja kukiwasha kabisa pale na kuonyesha udambu udambu wa hapa na pale na kuonekana kuwafurahisha sana mashabiki wa klabu Dar es Salaam Young Africans. Lakini baadaye ilipatikana picha ya pamoja ya kumbukumbu hiyo timu ya wananchi 2023-24 kama unavyoitazama hapo. Lakini baadaye tukapata lineup ya kikosi ambacho kitacheza dhidi ya Kaizer Chiefs ambacho na kipindi cha kwanza aliweza kuanza Metacha Mnata, Kibwana Shomari, Kibabage, Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Job, Jonas Gerard Mkude, Max Nzengeli, lakini pia Mudathir Yahya Yebas, Kennedy Musonda, Dennis Nkane na Skudu, huku substitution akiwemo Diara, Msheri, lakini pia Yao Lomalisa, Baka Jifti Mauya, pia Farid Musa, Shua Boy, Clement Mzize, Crispin Chunga Ngushi, lakini pia Moloko Jesus, Aucho Halid na Aziz Ki pia Zozo. Kwa hiyo hicho ndo kikosi ambacho pia kilikuwa pale, tunaweza tukaita squad. Lakini baadaye timu ilipata wasaa baada ya utambulisho kuja kufanya warm up 2-3 hivi kabla ya mchezo kuanza, na mambo yalikuwa ni mazuri kabisa. Baadaye mchezo majira ya saa 1 kamili usiku kwa majira yetu haya ya Afrika Mashariki, mchezo uliweza kuanza wanasema International Club Friendly Benjamin Mkapa 23 mwezi wa 7 2020, 22 mwezi wa 7 2023. Lakini baadaye hayo ni matukio muhimu tu ambayo pia yalitokea kwenye dimba la Benjamin Mkapa hadi dakika ya 44 Kennedy Musonda akiwa ameitanguliza Yanga kifua mbele. Hadi mapumziko ndio ilikuwa hivyo, lakini pia hadi full time Kennedy Musonda akawa ameipeleka mbele Yanga na kufanya siku iende vizuri kabisa. Mambo yalikuwa ni mazuri, na hivyo ni hayo tu matukio ambayo tumeweza kukusogezea japo kwa ufupi kutazama tu kile ambacho kilitokea kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Hii ni Talent TV. Asante kwa wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado huja subscribe, basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Instagram na Facebook ni Talent TV kwa habari za michezo na burudani, na pia nikukumbushe Facebook ni Talent TV, Facebook pia Talent TV page yetu pale, lakini Instagram ni Talent TV, YouTube ni Talent TV, Instagram ni Talent TV Tanzania, Talent TV Tanzania. Lakini pia unaweza kunifollow kwenye ya kwangu pale ikiwa ni alsmart_g kwa habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Kufikia hapo nitamatishe, niseme sina la ziada na kukumbusha tena kwa mara nyingine, hii ni Talent TV, endelea kutufuatilia. Achia comment pia tufahamu unatupata ukiwa wapi au tunakupata ukiwa wapi. Asante na nikutakia utazamaji mzuri wa updating zetu nyingine.